Baba Askofu Mkuu, kilichobaki hakuna, ni huyu tu Yesu, na kuingiza watu katika, hata kama hawataki, hata kama kina Miriamu wanasumbua, kuwaingiza katika Yerusalemu, kuingiza katika Yerusalemu mbinguni.
Napenda kuwaomba Watanzania wote tuwajibike pia kumshukuru Mungu kwa kutujalia amani na mtangamano katika nchi yetu kwa miaka yote 63 ya uhuru wetu, na kutuwezesha kuishi kwa ushirikiano baina ya watu wa imani, rangi, kabila na itikadi za kisiasa tofauti tofauti. Hizi zote ni fadhila za Mungu, na kwa maoni yangu tutaidumisha tunu hii ya amani endapo tutamshukuru Mungu. Na hivyo hivyo kama Watanzania tunao wajibu mkubwa wa kumshukuru Mungu kwa kutupatia nchi nzuri ya Tanzania yenye ardhi nzuri, maziwa, mito na vijito, bahari, misitu, mabonde na milima, madini ya aina mbalimbali, wanyama wa kufugwa na wa porini, ndege, wadudu, neema ya mvua na hali nzuri ya hewa. Nionavyo mimi ni vema kumshukuru Mungu kwa neema zake, na tutafanya hivyo kwa kusali au kumtolea maombi ya shukrani pamoja na kutimiza wajibu wetu wa kutunza na kustawisha fadhila zote hizo ambazo Mwenyezi Mungu ameendelea kuitendea nchi yetu. Hivyo Watanzania wote kabisa yatupasa kuhakikisha matumizi adili ya rasilimali za nchi kama njia ya kumshukuru Mungu. Na hapa sisi viongozi na watumishi wa serikali tunayo nafasi kubwa ya kusimamia hili. Lakini jambo lingine ni kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira mazuri ya nchi yetu na kurekebisha pale ambapo tayari tumeharibu kwa uchomaji moto hovyo wa misitu, uharibifu wa vyanzo vya maji, uchafuzi wa mazingira ya mito na bahari. Tunaamini tunaweza kumshukuru Mwenyezi Mungu vizuri zaidi kwa kuthamini na kuitunza nchi nzuri ya Tanzania aliyotupatia ili nayo itutunze.